Mshikilie mkono viongozi ambayo wanatambua kuna wajane. Mshikilie mkono viongozi ambao wanatambua kuna mayatima. Lakini ile grupu ingine kazi ambayo wanafanya kubwa, si mnajua ile grupu ingine ambayo ilishindwa kazi ikafukuzwa? Mimi nataka niwaambie wale watu kazi ambao wanapanga sana ni furugu. Wakati viongozi wanapanga kuwachangia pesa, kunao wanapanga furugu. Lakini sisi tumesema tutafocus kwa agenda ambaye Kenya yote inataka agenda, haitaki furugu. Na hata huyu mama juzi nimeona huyu mama senator, nimeona hapa juzi wanaume wazima ambayo wako na afya, wako na akili, wanakaa tu wanaanza kupangia mama Koni hapa Bungoma. Hao watu washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Wanaume sisi tu focus kwa kutafuta ajenda mzuri, kupea mama pesa ndio tuheshimike. Huwezi kuwa mwanaume alafu unasimama pale wewe mwanaume mzuri unaanza kupigana na mama. Unapigana na mama ukitafuta nini kwa mama? Si upe mama pesa ya kufanya kazi na mnaposupport agenda. Sasa hivi walikuwa wamepewa mama pesa, wamemwambia Mheshimiwa Koni, tumekupea pesa. Sisi tusukume mwende State House kupitia kwa Wetangula, kupitia kwa Musalia, kupitia kwa Senator Koni, kupitia kwa Fredrick Watitwa. Mnataka kwenda State House? Wacha nione tutam, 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 tutam. Wote inatakikana tu focus kwa agenda kama hii ya leo. Kesho pia tupatane kwamba huyu mama mjane wa Bungoma anatoka asubuhi kwake wakati wamefukuza mtoto, anaenda kwa account ama anaenda kuomba chairperson kwamba ni mtoto wangu amefukuzwa, anaenda anatolewa pesa, anapeleka mtoto wake kwa shule. Na hiyo itapatikana tu kama viongozi wetu wako na agenda, wako na plan, wako na sera ya kusukuma gurudumu ya maendeleo